Tunasikia tukiwa tumekomaa kabisa, sababu hii ni nafasi yake aweze kusema mawili matatu manne kwa sababu ya mama wajane. Makofi mzuri. Wewe.
Karibu. Asante, asante. Nafikiri nipate kuwaona watu wote. Asante sana. Leo ni siku kubwa. Bwana Gavana, mgeni wetu, na wageni wengine wamefika hapa. Najua wengi ni siku yao ya kwanza kufika hapa. Wachungaji, kina mama, hamjambo wote. Ni asante sana na ninashukuru mgeni ambaye ametuleta hapa kutuunganisha na pia ambaye ameona kuna shida na angetaka kina mama wa Laikipia wawe wa mstari wa mbele. Na toa shukrani yangu. Thank you so much. You're most welcome. Hapa kwetu Laikipia hakuna matata. So hata ukisikia matata kidogo kidogo, sisi kama wana Laikipia matata kidogo kidogo lazima iwepo. Hiyo isikutie shaka. Kama umeshikwa na akina mama mkono, jua uko mbele. Asante sana. Leo ni siku ambayo tunataka kuona tunaendelea pamoja na tumeanza mkondo pamoja. Huu ni mwaka ambao ni wa kubarikiwa. Jerry mgeni wetu, pengine huko umepitia umeona ni jangwa, lakini kuna wimbo ambao unaimbwa kila mara na usikiza zaidi. Nikiona Wakikuyu wakiimba wanasema ona makaugaga itiakorire wacu mugunda. Kina mama hawa ukiona wakijitokeza wanajua hawawezi kukutwa na mali katika kukaa nyumbani, na ndio wamekuja hapa. Ũcio rĩrĩa athire mũgũnda nĩakorirwo nĩ igogo akĩreherwo kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo Njeri tigio rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, no tũĩ atĩ ũrĩ igogo rĩa atumia aya. Atĩ ĩra gogo mũkĩndĩ, ĩra magogo mũkĩndĩ haha, gogo mũkĩndĩ, ĩra magogo, ĩra magogo, ĩra magogo mũkĩndĩ haha. Thank you. Asante sana. Najua kwa wale hawaelewi sana hilo ni jambo zuri ninaongea juu yake, na ninajua kina mama kwa jumla, sisi wote, hata nikiwa mjumbe, hata nikiwa, sisi wote ni kina mama. Mgeni wetu hapa, kina mama wametoka mpaka huko Ngaideithia, wametoka Sweet Waters, wametoka Nanyuki, wakija tu juu ya mgeni huyu wao amekuja hapa na amesema atakuja kuwaokoa kiasi. Kina mama hawa, hata kama kuna namba ile umepatiwa, waokoe kwa sababu wanajua ate igogo rĩao ũmũthĩ nĩrĩkĩte atĩa, nĩrĩkinyĩte mkono. Tutaunga mkono huyu mama ili atatuambia tutafanya kuongezea katika bidii yetu, na waambia ya kwamba naweza kuwa sina pesa wakati huu kwa sababu siku hii ni siku yake, lakini kutoka leo tukuendelea, tutafanya kazi pamoja na nyinyi kina mama. Nitafanya juhudi yoyote ile ili yale mnahitaji yawe yamefikiwa. Tunajua kina mama wajane wako wengi sana na wanalia, wengine wanalia katika nyumbani zao. Wasaidiwe ni nani? Walipoteza mume, mwingine hata si mume peke yake, hata msaidizi yule alikuwa anamsaidia, pengine amepoteza hata mtoto. Sio lazima awe mume, lakini sasa anajisikia yu mjane.
Tutaendelea pamoja kufanya kazi yeyote ile itaanzwa leo, tutaendelea pamoja na mtashuhudia nitafanya kazi pamoja na nyinyi kama mwakilishi wenu wa kina mama. Pia nitamwalika, najua nitamwalika wakati nitakuwa nikija kuwatembelea, nitaalika huyu mgeni wetu na nitaalika wengine, ninajua wengine somewhere ambao wanaweza kuja kushirikiana na nyinyi. Kwa hivyo kina mama mwambĩrĩrio mũruto white koguo nĩ tũkũruta wĩra ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka Laikipia itũ tũrĩroragwo ũguo andũ. Once more, karibuni, karibuni. Thank you so much.
Makofi mzuri, makofi, makofi. Kae motare ngemi. Ngoja, tutashindana kusema ngemi sahi. Inasema hivyo. Wewe, siwezi nikapita mtihani. Ah, ngoja, ngoja. Mahali tumefika nimeona mimi nimepata 2 out of 5. Mimi nimepata 5, mimi nimepata 2. Next time ngoja tena. Sasa kwa nafasi hii unajua tumeweza kupata nafasi nzuri sana. Nimesikia Women Rep amesema vizuri sana kwamba yeye amesimama ngangari na mama wajane pamoja na serikali yote iko wapi? Hapa. Imeamua kuandamana na mama nani? Ije iweze kuanzilisha pamoja na mama wajane. Na kwa hivyo tuko wapi? Ha? Na nyinyi naona mko na furaha. Furaha. Kwanza habari yenu? Hamjamboni? Kai, kwani mnasimama vizuri aje? Wacha niongee sasa kama How are you? Habari yenu? Ninaona sasa mzungu. Hello mzungu. Hapa na madamu. Sasa mzungu, hello. Okay. Mama wajane ameitana kote. Sisi wote tuko hapa. Na kwa hivyo kwa nafasi hii tungependa kuita watu ambao ni wangapi wanasikiza redio? Huko kuna mnasikizanga redio? Wanasikizanga redio? Ni wangapi wanasikizanga redio? Eh? Ati Inoro? Eh? Saro? Inoro? Unajua saa hii pengine tuko na watu wa kutoka Idoroma katika hizo station tumetaja. Unajua pengine tuko na watu wa kutoka huko. Mungependa kuwasikia? Pia kuna mimi kuna watu nisikia huko kama kuna mtu niko mnajua watu kuna watu wanajulikana sana. Kuna mtu anaitwa nani na nani? What? Nebe yake. Gona Maneki. Na nani mwingine? Ah, Njogu wa Njoroge. Ari Ithaka. Na Mogekonjo. Mogekonjo na Mamoe. Kai. Oi, Mogekonjo. Kwa sasa kama mtu anakuja anaingilia hapo. Nilikuwa naenda nasumbuka hiyo karibia sasa hapo. Zamani nasumbuka hivi naangalia. Kwani mtu anaogelea wapi hapa? Ameingilia wapi? Mpaka nainamisha hivi. Kumbe alikuwa anaogelea kwa bali na kuja mpaka kwetu nyumbani. Sasa hii ningependa tujitayarishe ili tuweze kukaribisha mtu mmoja dakika moja moja. Muda umeenda sana eh. Sasa nimefupisha maneno sasa. Kutoka makofi, makofi mzuri. Makofi mzuri, makofi mzuri.
Bwana asifiwe. Praise God. Tusalimiane za hewa hivi hivi, sio hivi. Kuambia mtu hivi ni kumwambia aondoke. Kwa hivyo nataka tusalimiane hizi za hewa, pande hii kwanza, na pande hii ingine. Haya, nashukuru sana kuwa mahali hapa. Namshukuru Bwana Governor, His Excellency Governor wa Laikipia County Joshua Irungu, ni rafiki yangu sana, namshukuru pia women rep wetu Ambaye si mwingine anaitwa nani? Jina Polo. Bwanake ni rafiki yangu sana, na pia waziri wetu ambaye tuko naye hapa mahali siku hii ya leo, na pia mgeni wetu wa heshima si mwingine anajulikana kama Jerwa Zaire. Semeni Jerwa Zaire. Na leo nimesikia yeye na Wazaire rĩu nĩ igogo, Wazaire rĩu nĩ igogo, Wazaire witũ rĩu nĩ igogo ritũ, Wazaire rĩu nĩ igogo. Aya, muhũrĩre tafadhali. Watu vigelegele za Wazaire. Wajua wakati mwingi ni vigumu sana mtu kuingia kwa mfuko wake na kutoa ili asaidie mwenzake ambaye ako na shida, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo yeye siku hii ya leo nataka kumtambua kama mmoja wa kina mama wa taifa hili, kukumbuka wale ambao watu huwa hawakumbuki. Wakati mwingi huwa tunakumbuka wale walemavu, si kuna pesa za walemavu, si ndio? Wale watoto ambao wamefiwa na wazazi wao, si ndio? Lakini hakuna yeyote ambaye ashawahi kumbuka ama kuwafikiria wale wajane, wale ambao wameachwa na mabwana zao. The other day nilikuwa nimeenda mahali kwa hoteli kunywa chai, nafikiria story nilipea Jericho jana jioni, nikamwambia kwamba nilitembea mahali fulani kwenda kunywa chai kwa ile hoteli. Huyo mama akatuuliza kama hiyo chai iko sawa, nikamwambia chai iko sawa kabisa. Akatuuliza mngetaka ni improve na nini, nikamwambia sasa vile utafanya mama, sababu unapika chai mzuri, uongezee viti na pia uongezee meza ili biashara yako ipanuke kiasi. Akaniambia wajua kitu kingine, nikamuuliza, nikamwambia sijui. Akaniambia mimi saa hii unaniona hapa nimevalia viatu za watu wawili, mimi ndiye bwana na pia mimi ndiye mama ya watoto wangu. Akaniambia kuna watoto wanne katika shule ya upili na mmoja kwa primary. Si anafanya kazi mzuri? Hebu mpigieni makofi. So wakati nilimkumbuka na nikakumbuka ile kazi iko mbele ya Wazaire, nikasema hata kama nimelala kazini, wajua wengi wenu tulikuwa tunaongea na nyinyi usiku kwa redio usiku kucha, leo nimelala huko, lakini nikasema siku hii ya leo liwe liwalo, lazima nitafika wapi? Endana, na nimefika. Tupigie Mungu makofi. Kwa hivyo Wazaire, tunakutakia mazuri. Vile Mungu amekutuma kama ndege ambaye alipeleka habari njema. Wajua Elijah akiwa pale alikuwa amejificha, aliletewa chakula na nini na ndege. Huyo ndege alikuwa ametumwa. Sasa Wazaire amewakilisha hiyo ndege ili aje kwa niaba yetu sisi wajane, ili Mungu atuletee baraka zake, si ndio? Kwa hivyo kwa maombi yenu, hakuna kitu kikubwa mnaweza mpatia Wazaire isipokuwa maombi yenu. Kila siku mwe mkimwombea sisi. God bless her. God bless our county Laikipia. Na niwaambie Mungu huonekana mahali ambapo ni jangwa. Kwa hivyo God is going to come into this county, and he's not only going to come, he's going to come in a mighty way. Hallelujah. Tumshukuru Mungu sana. Mimi naondoka na peana kipaza sauti, lakini kesho saa 3 asubuhi tupatane kwa idhaa ya Inooro. Tucemanie mitambo-inĩ siku ya kesho saa 3 mpaka saa 5. Huwa tunamshukuru Mungu, na pia ukiwa na hitaji lako tunaliombea. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Asanteni. Naitwa Dr. Mugikunjo. Ati niwaambie nĩndĩraigua mũgambo, nĩndĩraigua mũgambo, mũgambo mwega wa Jesu akĩnjĩra ndikama reke thakame ĩrĩa waitire ndikanagĩtuĩke ya tũhũ, reke gatuĩka ya kĩguni ndikanorwo nĩ muoyo wakwa. Na hii ni kwa wajane. Ĩtĩkia Ngai matigane na thĩna, indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩatũheaga. Tuombe na tuzidi kumngojea Mwenyezi Mungu. Asanteni.
No, Dr. Mugikunjo is a doctor of the Gikunjo. Is a great man. Anaimba vizuri sana. Kwa hiyo masaa sasa nikikuita hapa najua utaongea sana.
Kwa heshima naomba usiongee sana kwa sababu tuko na watu ambao wangependa kutuongelea. Please. Wanungatani.
Bwana asifiwe. Naitwa Mary Nyambura Mbugua. Mbugua alikuwa mume wangu for the last 19 years, lakini aliaga December. Bwana asifiwe. Na niko na furaha, niko na amani. Nimetoka Kiambu County, Kabete constituency. Mimi ni mama mjane wa watoto wanne. Bwana asifiwe. Watatu wako secondary school, mmoja ako class 1 ameingia last this year, na mmoja ameingia form 1 this year. Na ninashukuru Mungu kwa yote. Bwana asifiwe. Nilisikia maneno ya mam kupitia Inooro, kupitia Mugikujo, wakati nilikuwa nalia nashindwa sasa nitaanzia wapi, mume wangu ameaga, nimezika na sasa sina tumaini. Bwana asifiwe. Lakini nikasikia maneno yake, akanipatia namba ya simu, tukaongea na mam, na wakati tulipoongea nikamwambia mam, niko na nyimbo ziko kwa kitabu kwa miaka kadhaa na sijawahi kupata njia ama suluhisho na lili nikaweze kuimba. Bwana asifiwe. Amenishika mkono, amenisimamia na kila kitu. Nimeenda studio nikarekod, akalipa hata video shooting na CD ziko pale. Bwana asifiwe. Na kwa yote ninasema Mungu ainuliwe, maana ni njia ametumana kwangu. Bwana asifiwe. Na kwa yote amekuwa mwaminifu. Nilikuwa nikivaa hivyo tu, lakini wakati mama alianza kusimama nami, wengine wakajitokeza wakanunua manguo, chakula. Bwana asifiwe. Na ninasema kwa yote Mungu ainuliwe na aweze kupokea sifa zote. Bwana asifiwe. Ndina CD haria no ngũina kĩbungo kĩmwe tu. Baba niĩ nĩndoka kuga nĩ wega mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩnguonete, ndĩna wendi makĩria ma motaria, ũkĩrĩte arata kwa 10,000, nĩngũkũgoca baba ndĩnyihĩtie, ngwambararia ngiugaga we wĩ Ngai, mawĩko maku baba mekĩriga na ndũngĩgĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Hizo CD ziko pale na mkininunulia mtabarikiwa.
Ai, mama wajane, warathimwo nĩ Ngai ũrotũũra. Huyo mama alikuwa amefika mwisho kwa sababu alikuwa ameachwa na bwana yake, lakini alisikia kuna mama ambaye amejitoa aliye pamoja na wajane, anaitwa Jerry Wazaire. Ukisoma pale pameandikwa Wazaire for Wajane is the founder of that farm, na ameweza kutumiwa na Mungu kwa njia kuu. Anaenda kutunenea saa hii, lakini kabla tujafika hapa, hebu tusimame sisi wote. Oh, sorry, ngoja usimame. Kuna mama mwingine unaona pale amekaa karibu na yeye, unamjua? Karibu, karibu mama. Karibu, karibu. Makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri. Makofi mzuri na CD ununue.
Bwana asifiwe. Bwana asifiweni. Mi naitwa Bertha Nyambura Mwangi. Watu sana sana wananijua kama Mrs. Gaitho. I'm the wife to the late Archbishop Gaitho of AIPCA. I'm also the national chairperson of AIPCA Women Council. Nasikia tunamhubiri hapa na nashukuru sana sana kwa sababu wa muda huu ambao Mungu ametupatia. Pia mimi ni mjane, mzee wangu aliaga miaka 3 imepita, na niliposikia mami anakuja kukutana na wajane ambao na mimi pia niko kwa hiyo ministry, nikajua ni ya kweli Mungu ametoa watu ambao wanataka kujali akina mama wajane. Kwa hivyo nikamwambia nitamleta hapa ndiposa akina mama wajane wajue kuna wajane wengine. Ukikaa kwako nyumbani usiwe unafikiria tu ni wewe uliwachwa. Hata na mimi niliwachwa, na nilipoachwa nikaona giza. Ni kwanza nikaenda nikanyoa nywele. Kunyoa nywele sasa nikaanza kuona hapa hakuna kuishi tena, ni kama dunia imefika mwisho. Lakini nikakumbuka kitabu cha Mungu kinasema Mungu ambaye anaishi juu mbinguni ndiye Bwana ya wajane. Na huyo huyo Bwana si ndiye sasa ameleta Jerry hapa, ndio ameleta gavana wetu hapa na kila mtu hapa, ndio mjue kuna Mungu ambaye anaishi juu mbinguni na ndiye Bwana zenu na ndiye Bwana yangu. Wamenya ũguo rĩ, mwanzo mwanzo nilikuwa nikiona shida nakimbia kwa kaburi, naenda namuuliza, na wewe Sasa ulienda wapi? Unaona vile mambo imenilemea hapa, sijui nini, watu wanasema nini juu yangu, sijui wengine wanasema nini. Mume kaburi ni akina mama wajane. Mnasikia nyinyi? Mtoke kwa makaburi, muingie kwa ile kazi ambayo mliwachia na mabwana zenu, kama ni kulea watoto, kama ni kufanya ile kazi mlikuwa mnafanya, mfanye mkijua kuna Mungu aishie mbinguni na ako na nyinyi. Hivyo nataka kushukuru mami sana kwa sababu vile amejitolea. Nataka kushukuru gavana pia na viongozi wetu wa hii Kenya yetu, sababu wamejua kuna kikundi cha akina mama ambacho hakina mtu wa kuongea juu yake. Na gavana ona rĩrĩa mwagĩthiĩ kũrĩa kũgaya tũbeca rĩ, watu huangalia tu wale watoto ambao wamewachwa na mama na bwana. Lakini hata kama huyu mama aliwachiwa ng'ombe tatu na aziuze apeleke watoto shule, hiyo miaka ingine atakula nini? Oguo mukigaya mbeca rĩ, muwe pia mnakumbuka huyo mama akiwachiwa hiyo ng'ombe tatu asiuze kwa sababu watoto wake wamepewa basari, haki atakuwa na there is reason to celebrate. Kwa hivyo pia tunataka kusema kuna appointments ambazo hupewa kutolewa na serikali. Akina mama akina viongozi wetu mnapokaa chini, ririkanaga atumia aya, they would need a representation in the counties, in the government, wherever. Maheage andũ a kwaria on their behalf as well. Mnapoenda kukaa mkiangalia katiba yetu, hakuna pahali imeweka maanani sana ile habari ya urithi. Unakuta mama amefiwa, lakini ndugu zake that evening akisha zika mume wake, wako hapo wanasema nguo zake ziko wapi, alikuwa na akaunti gani, nini nini.